بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1444، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuliahidi kuwa leo insha Allah taala tuzungumzia asalibu Quraish fi muharabati an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa da'watihi, uslubu na njia walitumia Makuraish katika kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika kuipiga vita da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna jambo kabla sijaanza kuendelea nataka niwakumbushe kuwa sisi hatusomi tarehe na sira kwa sababu ya taslia, ni kuwa tumekosa kazi, tunataka kukaa kupumbuza, mtu anataka kujipumbaza kwa kuwa una raha, asikia visa, asikia sera. La wallah, wala hayo sio malengo ya mtu kuisoma sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kuisoma tarikh. Lakini usawa ni kuwa haya unaoyasoma upate mazingatio ndani yake, ibra. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza visa vya mitume wengi katika kitabu chake ili iwe ni mazingatio, na wewe waisoma tarehe ili ujue yale yaliyojiri wakati ule na kuwa ni yale yale yataendelea kujiri katika kila wakati. Ujue namna alivyoamiliana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe utaamiliana nayo vipi. Sababu ukitizama utakuta ule ule uslubu walikuwa wakiutumia watu wa batil dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio huo huo uslubu leo unaotumika dhidi ya watu wa haki. Hakuna tofauti. Je, aliamiliana nao vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi leo tuamiliane nao vipi? Kwa haya tunayozungumza hapa utakuta kuwa mengi ni kama yale yale yanayojiri leo dhidi ya watu wa haki. Lama ra'at Quraish anna Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam mustamirun fima huwa alayhi la yasrifuhu an da'watihi ila Allah ta'ala shay'un, jalasu wa fakkaru maratan ukhra واختاروا لقمع هذه الدعوة أساليب. Makuraish walipoona kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aendelea na yale aliyokuwa nayo katika kuwalingania watu katika tauhid, kuwalingania watu katika haki, na kuwa hakuna chochote kinachomshughulisha yeye kutokamana na da'wa yake, asonga mbele, alingania watu, na kila kukicha watu wazidi kuikubali da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyo watu wa batil wakakaa chini kumpangia na kufikiria Tutumie njia gani katika kuwazuia watu ili wasimkubali huyu bwana? Wakaja na usulubu mbalimbali wa kuikandamiza da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna yakini kuwa mpaka leo hizi ndiyo njia wanazozitumia ahlul batil dhidi ya ahlul haq. Uslubu wa kwanza ambao leo pia umeenea sana, itharatu shubuhati haula masdar alquran alkarim, kuzua shubha juu ya masdar ya hii Quran. Hii Qurani si neno la Allah. Wataka kuwathibitishia watu kuwa haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo huu ndio uslubu wanaotumia kufaru. Utasikia vitu ambavyo hujui ucheke ama ulie. Wamona ni mzungu, Kiarabu amekisoma kwa mabaku mabaku, kisha azungumza kuwa Qur'ani ina makosa ya lugha. Qur'an ina makosa ya lugha. Na hiki ni kichekesho kikubwa sana. Yani hii haitakani iwe ni shubha kwa Muislamu hata kidogo, hata kama hajui jawabu. Nitakupa mimi jambo zuri litakalokusaidia wewe. Hivi hawa waleo hawa wanaotaka kuikosoa Qur'ani katika upande wa lugha, waijua kuliko Abu Jahal na Abu Lahab? Hawa waijua lugha kuliko Makuraish? Mbona wale Makuraish ambao walikuwa ni Arabun aqhah, Waarabu wale wa kikweli, hakuna hata mmoja hapa inkosewa kilugha, sababu wajua wangechekwa wakati ule, bali walikuwa wakishangazwa na nini? Na fasaha ya Qur'an. Waja wewe Kiarabu chenyewe tabu tabu, ukiambiwa haya eleza bwana, kosa lenyewe lilikuwa utawaletea watu wa lugha kichekesho ambao hawajawahi kukisikia, mpaka ikabidi kutokee katika wanawavyuoni wa Kiislamu ambao wakaandika vitabu katika kurudi shubuhat leo zinazozushwa dhidi ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuwatia watu shaka kuwa haya si maneno ya Allah. Kwa huu uslub haukuanza leo, walianza nao Makuraish. Itharatu shubuhat wa bathu ad-diayat al-kadhiba, kaanza kueneza madai ya uongo. Kadhalika wakaanza kueneza madai ya uongo hauliyati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhusu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu baadhi ya watu wa batil waona wakimfanyia ta'an huyu anayelingania huyu, basi yote aliyobeba yatakuwa nini? Yameanguka. Na ndio ukaona watu wa batil wao hawaifuati ile haki unaoizungumza wakataka kuitia dosari, kwa sababu haki iko wazi, lakini watakutafuta wewe kwa njia yoyote ile, kwa njia yoyote, ili mradi wakutie dosari. Wakishakutia dosari basi khalas, wajua sasa yale maneno yote yanayozungumza watu watusikize. Kwa hiyo wakawa wafanya mfumo wa namna hii tena katika kule kutaka kutia dosari shakhsia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa ili jambo walikithirisha sana, al-ikthar min dhalika bihaythu la yabqa lil'ammati majalun fi tadabbur da'watihi. Chafua chafua akili za watu ili wale watu wanaosikia, watu wa kawaida wale wasiwe na muda wa kumsikiliza yule mtu wa haki. Sababu ukishamchafua jina tu basi wewe huja kusikia vitu vya ajabu sana. Wallahi alazim, unaweza kusema neno wewe ukashtuka, ah, basi yule wamwona yule atatuambia nini bwana? Zamani yule alikuwa mlaji marungi mkubwa yule. Waje kusikia dai ya fulani amesingiziwa hivi. Tuseme kweli mfano, lakini unatumia neno gani? Zamani, sio? Basi Ashawacha. Utasingizwa wengine, yule alikuwa akivuta bangi, umeona kichaa kichaa yule alikuwa avuta bangi, na wewe mwenyewe pengine hujawahi kuiona kitu. Lakini wajua hizi shubuhat zikishaenezwa kwa watu wa haki na watu wakaamini, hebu wewe fikiria Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, mfano mzuri katika maduati wa haki, namna gani mpaka leo aenezewa propaganda mpaka leo. Yani imefikia hadi wakati wake hakuja vumbuliwa picha, kuna watu wana picha ya mzee mmoja avuta kiko. Wajua kiko? Kiko sigara ya zamani ya wale wazee wale walikuwa kioza mapafu lakini wamo tu. Sijui kama iko mpaka leo. Jamaa atia tumbaku mwenyewe yani. Ile sigara haendi kuinunua, anunua tumbaku azijaza pale juu kisha weka kikaa pale juu. Wazee wa zamani tulikuwa tukiona kivuta. Hunuka hao wazee. Ati chatungwa kitabu kumzungumza al-Imam al-Mujaddid, kisha yekwa picha ya bedui mmoja amevaa kilemba ameweka kiko mdomoni. Waambiwa huu ndo Muhammad Abdul Wahhab. Salala, basi nyi hamna haya. Wajua ukitaka kusema uongo basi salala. Ni kama yule jamaa atembea na picha, mpicha nani anasema Abdul Qadir Jilani. Salala, basi hivyo. Kuna akhi mmoja anambia yuko Europe kule, amuona mtu kabla hata kujua da'wa ya sunna, hajui chochote, yeye kwenda tu, amuona mtu pale akaanza kumpiga da'wa kama sisi wafuasi wa Abdul Qadir Jilani, kisha akamtolea picha ambaye na huyu hapa ndo Abdul Qadir Jilani. Abdul Qadir Jilani anaishi karne ngapi huko nyuma, hata hakuna hiyo picha. Sasa alafu mbaya zaidi amwambia, unamuona huyu, huyu ndo alimsaidia Nuh kutengeza jahazi lake. Wali huyu alimsaidia Nuh. Yule jamaa sema mimi kwa fitra tumkamwambia na picha ya Nuh iko wapi? Maanake ikiwa huyu na picha yake, mbona ya Nuh haiko? Kisha akatumia lugha ya kiune wakati ule ajue sema maanake Nuh ndo alikuwa actor mwenyewe bwana. Mbona huna picha yake? Wewe una huyu tu. Na yule anauliza si kufanya istizai, asema mimi nauliza an jiddin. Jamaa sema alikasirika kuliko watu wa batili wako hivyo. Aiza zuazua jambo wala hajali. Sasa wewe fikiria Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, hata sasa ukiingia kwenye Google kaandika Muhammad Abdul Wahhab utaona picha hiyo. Jamaa mpiga kiko hivi, alafu na sura mbaya huyo, toa macho kweli kweli. Yani ili wewe uone la alikuwa ni mtu jambazi, alikuwa ni mtu avuta fegi, sijui alikuwa jambazi gani. Uongo mtupu shekh. Sasa ukishamuona yule mtu namna ile utamsikiliza, utasikiliza maneno aliyozungumza? Uwezi. Ashakufunika. Sasa ikawa uslubu kama huu kule nyuma watumika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno aliyokuwa akizungumza, sema inma yuallimuhu bashar. Nyi muona huyo, kuna kijana mmoja wa Kinasara alikuwa pale Makka, sema yule ndio alikuwa akimfundisha, yule ndio yomfundisha maneno anayozungumza. Allah subhanahu wa ta'ala sema lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Huyo mnayemtaja hata si Mwarabu, Muajemi kamwe, hajui hicho Kiarabu. Nyinyi mwazungumza nini bwana? Hii Quran lisanun arabiyyun mubin, imezungumzwa kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi kabisa. Kwa hiyo shuba ikafanya nini? Ikafifia fya, ikawa ni aibu. Sasa vipi huyu Mtume Muhammad SAW sallam ambaye ni arabiyun quh, ameleleka katika mabedui kule ambako lugha ya Kiarabu ilikuwa ipo kisawasawa, mpaka masahaba Mtume SAW sallam aweza kutaja neno akamuuliza, ya Rasulullah, hili neno maana yake nini? Hili neno nini maana yake? Wayakthuru fihi alharj, qalu ya rasul, mal harju ya Rasulullah. Hawajawahi kusikia hilo neno. Ndio ujue Mtume Muhammad sallam alivyokuwa tajiri wa lugha ya Kiarabu, mpaka Waarabu mbele yake wamuuliza maneno hawaelewi maana yake, alafu waambiwa wafundishwa na Mnasara, na Mnasara mwenyewe si Mwarabu. Wamemnunua mtumwa sijui wapi huko wakiajemi, wakamleta pale Maka, ni mtumwa.
Sema yule ndio amfunza yule. Kwa hiyo kijishubha kifefe hiki kikaangushwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nahl. Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Tena wakawa wasema kuhusu Quran, waqalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Wakasema hii Qur'ani hii ni visa tu vya watu wa kale, asatirul awwalin, alivyoviandikisha huko, anaandika huko. Subhanallah, sema visa vya kale, ngano za kale zile, yani visa vya mitume na yeye ndio aliviandika. Kwa hivyo asomewa asubuhi na jioni. Na Allah ana hikma kubwa sana, akamtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hajui kuandika wala hajui kusoma. So, hapa wangelipata mahali pa kuingia, lakini wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik. Kwa nini? Idhan lartaba almubtilun. Hukuwa wewe Muhammad ukisoma kitabu chochote kabla hiki, yani mtume sallallahu alaihi wasallam ukamuonyesha hii hapa nini, hajui alayhi salatu wassalam, wala si manqasa wala si upungufu. Allah alitaka awe hivyo, annabiyul ummi, hajui kuandika wala hajui kusoma. Amekitoa wapi kitabu? Hajui chochote katika mambo ya kuandika wala kusoma, bali aya zikiteremshwa awaita masahaba, andikeni, mmeteremshiwa hii aya, iwekeni mahali fulani. Wapi akionyeshwa hivi Mtume salama hajui nini kwenye kichwa chake na moyo wake Allah akaujaza ilmu. Kwa hivyo walikuwa wajua wao hajui kuandika wala hajui kusoma. Na lau kama angelikuwa yajua kuandika na kusoma, basi watu wa batil ndio wangeingiza shaka ndani yake pale. Lakini sasa hamna lipi la kusema lingine, haiwasomewa huyo na nani? Mfano wa maneno haya. Kadhalika katika yale ambayo walikuwa wakisema sana Makuraish ni kusema kuhusu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, waqalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Wakasema sasa mtume gani huyu? Mtume yuwala chakula kama sisi bwana, tukila na yeye tumuona yuwala. Aha. Na anatembea sokoni, aenda kwenye masoko, anunua, auza, fanya biashara. Yani hawataki mtume awe nani? Ni binadamu kama wao. Kama vile makhurafi pia wasema kuwa si binadamu, basharun la kal bashar na nini. Hasa mtu akisema kuwa mtume salam ni binadamu, wasema ah, angalia wale wamfananisha mtume salam na wao, ni binadamu. Allah amemnyanyua kwa kumjalia ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, na hakuna mtu aliyesema kuwa daraja yake iko sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini binadamu. Waliokuwa wakataa kutumilizwa mitume binadamu kufara, wakitia hii ni shubha pia. Atembea tembea sokoni, laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira, mbona hakuteremshiwa malaika awe muonyaji pamoja na yeye? Na nyinyi mngeteremshiwa malaika mngekubali? Kwa mfano angeteremshwa malaika mngekubali nyinyi? Mngesema muonewa. Sababu malaika ana nguvu, hayuko kama nyinyi. Ibada anazozifanya hamtoweza kufanya sababu yeye hachoki. Malaika hachoki, Allah amemuumba hivyo. Alafu mngekula makofi nyinyi, mngekataa nyinyi haki. Malaika asingetaka mchezo. Wasilimu hapo. Utaki ufinywe hivi. Ai, Abu Jahal numiza. Hamuwezi nyinyi. Alafu itakuwa mtihani uko wapi? Itakuwa kuamini kwenu ni kuamini kwa kulazimika kuamini, si kuwa wachagua mwenyewe kuamini. Allah ataka wewe uchague mwenyewe, na sio maana baadhi ya mulhidin huzungumza akasema kama Allah ataka sisi tuongoke, Basi angejitokeza akatuambia waja wangu nyote, sasa mtihani utakuwa uko wapi? Msijali, nikaeni hivyo hivyo, siku ya kiyama watu wote watakuwa waumini. Hata mnaona makafiri leo, wallahi wote watakuwa waumini wote. Qul yawma al-fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yundharun. Lakini siku hiyo imani yao haitawafaa chochote. Wataamini wengine watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi tena sisi washirikina. Tazama kwani wewe ufanya shirki? Hatujafanya shirki. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. Lakini ndivyo itakavyokuwa. Kwa ikawa hizi shubuhat wazizua namna hii. Wengine wakasema in hadha illa ifkun iftarahu. Wale waliokufuru wakasema waqala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun. Wakasema waliokufuru haya si chochote ni uzushi aliyouzua na wamesaidiana kwa haya watu wengine. Kuna watu wengine wanasaidiana na yeye. Nani? Wako wapi? Allah subhanahu wa ta'ala sema faqad ja'u dhulman wa zura, hakika hawa wamekuja na dhulma na uongo, uongo wa wazi kabisa. Kwa hiyo wakawa wafanya namna hii. Uslubu mwingine ambao walikuwa wakiutumia muaradhatu alqur'ani bi asatir alawwalin, wakiipinga Qur'an kwa kuwashughulisha watu na ngano za kale. An-Nadhr ibn al-Harith, وهذا الرجل النضر ابن الحارث كان من أشد من عاند الرسول صلى الله عليه وسلم. Katika watu waliomfanyia inadi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, An-Nadhr ibn al-Harith. Na huyu Allah subhanahu wa ta'ala akamadhibu hapa duniani, bado na adhabu kesho akhira inamsubiri. Usira fi ghazwati Badr al-Kubra, katika vita vya Badr huyu alikuwa ni katika wale mateka waliochukuliwa, wafungwa wale wa vita. Yeye alishikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Katika wale wafungwa au mateka waliotekwa katika Badr, huyu ilikuwa hakuna mazungumzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Ali bin Abi Talib akamwambia mkate kichwa. Huyu alikuwa mpita mipaka kwa uovu alikuwa akimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule hakuna cha fidia wala cha nini. Alikuwa kichwa chake kizito, akapunguziwa mzigo. Unajua kuna watu wengine vichwa vyao vizito. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa akimshika mtu amwambia, nafikiria kichwa chako kizito, nitakupunguzia mzigo, endelea tu. Ikiwa kichwa chako kisha kushinda kinkuwa kizito, nitakuwekea kando. Kisha akukata hivi, kisha akuwekea kando, sio mpunguziwa mzigo. Ha, lala sasa ndio ushakwenda hivi. Sasa huyu alikuwa kichwa chake kizito, ataka kupunguziwa mzigo. Ali ibn Abi Talib akaamrishwa akammaliza, sababu alikuwa muovu. Watu walikuwa wakimfanyia inadi na istihza Mtume sallam, huu ni mmoja wao, wakiwa pamoja na kina Abu Jahal. Huyu bwana kana min shayatini Quraish, shetani katika mashetani wa Makuraish. Wa mimman yu'dhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wayansubu lahu aladawa, alikuwa akimuudhi sana Mtume sallam, akimfanyia uadui sana. Na huyu aliwahi kwenda Al-Hira. Hira leo yajulikana kama Najaf kule Iraq. Wataallama biha ahadith muluki al-Furs wa ahadith Rustum. Kule akajifunza akasoma ngano za wale wafalme wa kule wa Persian, wale wa kule, wale wafalme wao na visa vyao na visa vya Rustum.
Fakana idha jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majlisan fadhakkara fihi billah, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa katika sehemu awakumbusha watu kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akiwatahadharisha yale yaliyowapata wale umma waliopita, sababu hapa atatoa visa vya mitume wa Allah. Angalieni kaumu fulani, kaumu fulani Allah alivyowaadhibu. Akiondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalafahu fi majlisihi idha qama, akisimama Mtume sallam na yeye ndio yuaje. Na watu walikuwa wamjua na visa huyo. Kuna watu siojulikana humu, watu wa visa tu, watu wapenda kuwasikiliza kwa sababu ya visa, na hivyo visa vyenyewe vya uongo uongo tu, vya tungwa tungwa alafu vyaekwa, na wakati mwingine wasingiziwa mitume, hivyo visa wasingiziwa mitume wa Allah ambavyo si vya kweli. Kwa yule bwana yuwarudi, thumma qala ana wallahi ya ma'shara quraish ahsanu hadithan minhu, wallahi mimi enyi maquraish na maneno bana matamu kuliko yake huyo. Wama hadithuhu illa asatirul awwalin iktatabaha, na mazungumzo yake huyu Muhammad si chochote, ni ngano za watu wa kale bwana. Kwa hiyo wale wajua huyu lakini amesoma mambo hayo, si ndio leo wanavyosema ansoma yule yajua kama yule hayuko sawa na watu kwetu hapo. Mfano, hebu fikiria, nakumbuka sisi wadogo hawa makhurafi hawa, watu wakizungumza kuhusu mashia utasikia wale wansoma tarehe, wale mshia ansoma tarehe, pumbavu wajua tarehe gani? Juhala, hawana wajualo. Mshia ajua tarehe, muongo mkubwa. Lakini si ndio wavorawij ili watu wakae waone kama ambaye ni watu wakubwa. Sasa huu uslubu si leo tu, hata zamani pia ulikuwa ukitumia hivyo. Sasa huyu bwana mimi najua mambo yake bwana, hizi ngano za kale tu, na mimi najua nyingine zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo wakaa pale, fahalumma ilayya, awaambia watu njooni hapa mnisikilize, fa ana uhadithukum ahsana min hadithihi, nitawapeni maneno matamu kuliko yake. Thumma yuhadithuhum an muluki Faris wa Rustum, kisha aeleza visa vya wafalme wa Fursi kule na nini aeleza. Kisha yosema hivi, bimadha Muhammadun ahsanu hadithan minni, hivi muona ni Muhammad kwa maneno gani ana maneno mazuri kuliko yangu? Ibn Hisham asema, na huyu ndiye yule alisema saunzilu mithla ma anzala Allah, na mimi pia naweza kuteremsha kama alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kibri na inada alikuwa nayo. Kwa akawa azungumza maneno hayo, na huyu ndiye mkubwa aliyerawij maneno ya asatirul awwalin, asatirul awwalin, mpaka Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema nazala fi an-Nadhr ibn al-Harith thamanu ayatin min al-Quran al-Karim, kwa ajili ya huyu bwana zimeshuka aya 8. Kisha akasema qaulullah azza wa jalla idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Kisha akasema wa kullu ma dhukira fihi min al-asatir min al-Quran, kila kilichotajwa, kila aya iliyosema asatirul awwalin, basi ni huyu ndio alisema, ni kwa sababu ya huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemrudi. Na alikuwa muongo, qabahahu Allah. Allah akateremsha wailul likulli afakin athim, muongo sana tena mwingi wa madhambi ndio huyu. Kwa huu ni uslubu walikuwa wakiikabili Quran kwa ngano na visa vile vilivyotangulia. Uslubu mwingine waliotumia as-sukhriyatu walistihza'u watakdhibu, kufanya maskhara, wakawa wamfanyia istihza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na Makuraish wameingia ndani sana katika suala hili la kufanya istihza, na huu ni uslubu watu wa batil kila siku, kila mwaka, kila generation na kizazi kitakachokuja. Uslubu wa watu wa batil ndio huu istihza. Jana nimemwona Sheikh Al-Azhar Azungumza kuhusu jambo, kitabu ameandika katika mambo fulani, kisha akaanza kusema summa yatika haza wa yaqulu lak aina haza fi alquran wa fi kalam an-nabi sallam. Kisha akafanya kufanya sauti istihzai, wauliza una dalili? Usema hivyo kama kusema una dalili wewe. Kama kuna jambo linalowaudhi sana hawa jamaa ni pale wanapoambiwa, wakisema kitu katika dini, dalili yako nini? Umeyatoa wapi ya maneno? Ya waudhi sana, ya waudhi sana, na wala si nzito hii. Na ndio maana ukaona alhamdulillah watu wengi sasa hivi wameanza kulifahamu hilo, mpaka makhurafi sasa hivi wakaanza kuzungumza tu, akijua yuwadanganya, usiniulize dalili, ukitaka chukua, ukitaka wacha, sikukulazimisha. Kama vile mimi sikulazimishi wewe na wewe usinilazimishe mimi. Ajua ataulizwa dalili yako nini. Kwa hiyo ajaribu, attack is the best defense wasema. Mwanzo attack, ukishavamia basi mambo mazuri. Kwa hawa walikuwa na uslubu wa kufanya istihza na kuwavunja moyo wale waumini. Faramau an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biljunun, wakamtupia mtume sallallahu alaihi wasallam tuhuma ya kuwa mwenda wazimu. Waqalu ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun, ewe uliyeteremshiwa huo ukumbusho unaosema watukumbusha nao, hakika bila shaka wewe ni mwenda wazimu. Innaka la majnun, wewe tena mwenda wazimu wewe. Ikawa waeneza kwa watu kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenda wazimu, akili yake si nzima. Subhanallah. Na hii ilipelekea baadhi ya watu kusilimu, sababu kuna wengine pale walikuwa wakiishi katika kufar wakati wa jahilia, walikuwa wakiwafanyia watu ruqya za kijahilia zile za kishirki, lakini za kuondolea wazimu. Sikumbuki nani katika masahaba kabla ya kusilimu akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, mimi bwana nasomea wenye wazimu, njoo mwanangu nikusomee. Amwambia mimi sina wazimu. Akamsomea Quran, akamwambia mama, si maneno ya mwenda wazimu. Basi ndio ikawa sababu ya kusilimu. Lakini walikuwa wakieneza kuwa hao wenda wazimu, huyu mwenda wazimu. Tena wawasamuhu bisihri walkadhibi wa qawli ash-shi'r, wakampagaza bwana huyu, wakamtia aibu kuwa ni mchawi tena muongo tena mshairi. Waajibu an jaahum mundhirun minhum waqala alkafiruna hadha sahirun kadhab, wakamuita sahir tena kadhab, mchawi muongo. Kwani kuna unaona mchawi kweli wewe hata siku moja? Simngetosheka basi na mchawi? Mchawi tena muongo, kuna mchawi mkweli kweli? Si waongo tu. Almuhimu akambandika hilo. Bal qalu adghathu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir, ameizua bwana ya Quran, leo huu ni mshairi. Akapagazwa na hilo. Kwa ikawa uslubu wao ni kama hivi, kutumia istihza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Tena wakifanya ndio sehemu ya kichekesho kwao, wakitaka kuchekeshana wakaa wakimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimsengenya na kuanza kuchekeshana, kufanya istihza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ile istihza kupita mipaka. Wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wamchukulia ni kitu cha kufanyiwa dhihaka na istihza. Kisha basi akishapita Mtume sallallahu alaihi wasallam yapita pale, wakete ndo huyo basi, ndio huyo awataja miungu vibaya, huyu ndio atuzungumza vibaya sisi. Wengine wanasema ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, ndio huyu, yani ankosa mtu wa kumtuma mtume, ndio huyu, huyu ndio atumwa mtume bwana.
Alikuwa yatima tu juzi hapa, ati ndo amfanywa mtume bwana. Si huku kwetu pia ufanya. Kuna wale watu wa batil, wale duatu ad-dalal yad'una an-nas ila ash-shirkiyat. Ukizungumza tauhid na nini, akuangalia hivi, si ajabu akashikisha na miwani chini. Mwana nani wewe? Zuka. Si mtihani. Wewe wazungumzia tauhid wafanye istihza. Waambie muombe Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake, anambia mimi mwana wa nani? Watakia nini wewe kujua? Na waambieni hivi wazi wazi, wasema hivi. Kwani wewe unatokea wapi? Wewe mtoto unsoma kwa nani wewe? Mtoto wa juzi wewe. Mwanzo wewe jibu haya mwanzo. Haya mengine ya kuoje, kwani wewe CID wewe? Umpewa hiyo kazi ya upelelezi wewe. Wewe usiulize hiyo. Mwanzo hili ulioambiwa ni haki ama ni batil? Ni haki, ifuate. Lakini kwa uslubu kama huu wapenda kutumia katika kuwadogosha watu wa haki. Na wallahi mimi nashangaa, subhanallah. Yani namna watu wa batil wanavyowadharau watu wa haki. Wewe angalie Makureishi kwa ujinga waliokuwa nao katika jahiliya, wasoshukuru kwa Mtume Muhammad sallam antumilizwa katika wao, amekuja na ilmu kubwa, eti wamdharau na kumfanyia istihza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wana kipi Makureishi kujivunia nacho katika elimu baada ya Quran kuteremshwa? Wana kitu gani? Lakini si ndivyo walivyo, na ndivyo walivyo watu wa batil katika zama zote, kuwa wawadharau watu wa haki na kuwafanyia istihza na kuwakejeli watu wa haki. Hili ni jambo liko, lakini halitawasaidia chochote, kama vile halikuwasaidia wale waliokuwa nyuma yenu katika watu wa batil. Al-Imam Al-Mujaddid rahimahullah ameandika kitabu akakiita Masailul Jahiliya. Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Kile kitabu kikisoma utaona mambo ya ajabu sana. Ni haya ninayowaeleza. Yani ataja mambo waliokuwa nao watu wa jahiliya na leo watu walivyo wakati wake, utafikiri waishi leo. Utakuta kuwa yale yale waliokuwa nao watu wa jahiliya na watu wote wa batil ni uslubu ule ule, hauna tofauti. Si wote binadamu, uslubu ni ule ule. Katika mambo ambayo walikuwa wakiyatumia Makuraish, wana wakati umesonga sana, nitafupisha ili pengine leo la mwisho. Musawamatun hawalu biha an yaltaqi al-islam wal-jahiliyatu fi muntasaf at-tariqi. Walivyoona kuwa sasa huyu hawezi kuacha yale yake, wakawa na mazungumzo ambayo leo yameenea haswa vijijini, ule umoja wa dini mbalimbali, wahdatul adyan, umoja wa dini mbalimbali. Huu uslubu si wa leo, huu uslubu waliujaribu Makuraish kwa Mtume Muhammad sallam ukafeli, kutaka kusawazisha baina ya haki na batil. Kwa utaona umoja wa dini, sote tumwabudu Mungu mmoja bwana, tuko pamoja bwana. Ona sasa wao wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu watamani waddu law tudhinu fayudhinun, watamani lau kama Mtume Muhammad sallam atakuwa mlaini hivi kidogo, afanye ulaini fulani. Na hili wajaribu sana, mpaka usikie kusema watu wote ukubali kwa masalafi tu hawa peke yao. Tukilegea tutakuwa tuko tena kwenye mfumo huu, tutakuwa tumekosea dira. Sababu haki ni ile ile, lazima usimame imara kisawasawa, ndio nyinyi mfahamu kuwa hii ndiyo haki, mlionao ni batil. Haiwezekani bwana kusawazisha baina ya haki na batil, kama vile maji si sawa na moto bwana. Ukiyamwaga kwenye moto maji moto utazima tu. Haviko sawa vitu hivi viwili. Kwa hivyo wao wakawa mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Jarir at-Tabari ataja hili, wadda haula almushrikuna ya Muhammad Law talinu lahum fi dinika biijabatika iyahum ila rukuni ila alihatihim fayalinuna laka fi ibadatika ilahaka. Watamani wale washirikina, lau kama ewe Muhammad utakuwa mlaini ukawaachia katika yale mambo yao ya kufuru wanayoyafanya na ushiriki, na wao wawe walaini kwako. Na Allah subhanahu wa ta'ala akampa thabat mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na akamkumbusha hii neema, akamwambia walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an. Na lau kama ungemili kwao hivi kidogo tu ukawalaini tu, idhan la adhaqnaka dhi'fa alhayati wa dhi'fa, tungekuadhibu wewe. Lakini Allah akamuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Siku moja ataja Ibn Ishaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa afanya tawaf kwenye al-Kaaba, wakaja Al-Aswad ibn al-Muttalib ibn Asad ibn Abd al-Uzza, Al-Walid ibn al-Mughira, Umayyah ibn Khalaf, Al-As ibn Wa'il as-Sahmi, wakanu dhawi asnan fi qaumihim. Na hawa watu ndio walikuwa wakubwa katika Makuraish wanaosikilizwa. Hawa watu wakaja, Mtume sallam afanya nini? Tawaf, azunguka kwenye Kaaba. Wakaja hao, faqalu ya Muhammad halumma falna'bud ma ta'bud wa ta'budu ma na'bud. Tumekubaliana bwana, sisi tufanye hivi, sisi tutamwabudu ule unayemwabudu wewe, lakini kwa sharti na wewe pia uabudu tunachokiabudu sisi. Fanashtarika nahnu wa anta fil amri, tushirikiane basi sisi na wewe katika jambo. Fa in kana alladhi ta'budu khayran mimma na'budu kunna qad akhadhna bihadhina minhu, wa in kana ma na'budu khayran mimma ta'budu kunta qad akhadhta bihadhika minhu. Ikiwa unachokiabudu wewe ni bora zaidi kuliko tunachokiabudu sisi, basi tutakuwa na sisi pia tumpata sehemu katika hiyo kheri ulionayo. Na ikiwa hiki tunachokiabudu sisi ni bora kuliko unachokiabudu wewe, na wewe pia angalau utakuwa umepata kheri. Ona comment za leo ingelikuwa hivyo juu. Maneno ya hikma kabisa hayo. Zungumza vizuri kabisa. Kuna vichaa wengi wewe. Kuna wehu wengi. Waweza kusema maneno, maneno si yako sawa tu. Jamaa wa kitwari wakufuatia kwambia kwa mwaka mara moja tu hudhuria maulidi, piga kitwari pale. Si mara moja. Alafu sisi tuhudhuria huko kwenu mwaka mzima. Sasa fikra nzuri hiyo. Jamaa twendeni. Hivyo. Hii dini haiendi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala hapo hapo akateremsha qul ya ayyuhal kafirun. Wazi wazi bwana. Hakuna kufichana. Qul ya ayyuhal kafirun, akawaita nani? Kuffar. La a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnachokiabudu. Wala antum aabiduna ma a'bud, na wala nyinyi hamuabudu kile ninachokiabudu mimi. Mtu anaweza kusema lakini wao si wamwabudu Allah, lakini wamshirikisha. Ile shirki imefanya ile ibada yao ionekane ni kama hakuna chochote. Hawamwabudu Allah. Sasa mshirikina hamwabudu Allah. Allah aabudiwe bila ya kushirikishwa na chochote. Mpaka mwisho sema lakum dinukum waliyadin. Ay in kuntum la ta'budun Allah illa an a'budu ma ta'budun fala hajata li bidhalika minkum lakum dinukum jami'an waliyadin. Ikiwa hamtamwabudu Allah mpaka mimi ni kile mnachokiabudu nyinyi, basi sina haja mimi. Kaeni na dini yenu ya batil, niacheni maana dini yangu, kaeni. Sasa kuna watu wengine wasema angalia Uislamu bwana, umekiri dini nyingine, usema lakum hiyo lakum dinukum. Hii ni baraa. Hii ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha tukae mbali kabisa na dini za batil, sio lakum dinukum waliyadin, dini yenu sawa na sisi yetu sawa bwana, kwa kila mmoja afuate njia yake. Hii ni kujitenga na wao, na ndio maana wakisoma wajamaa wenye shubha hawaanzi mwanzo wa sura. Utasikia hata katika Quran tunaambiwa lakum dinukum waliyadin, anza mwanzo yasemaje? Qul ya ayyuha kafirun, hawaambii enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun. Hii ni baraa.
Kujiweka mbali na yale waliokuwa nayo kufar. Kwa hivyo ukakata ule mzizi pale pale. Hii ni miongoni mwa njia walizozitumia Makuraish katika kutaka kuzuia da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna uslubu mwingine ambao ndio tutauzungumza kidogo kwa kirefu, taadhibu Quraish lilmuslimin. Walivyoona njia zote hazikufaulu, wakaanza kutumia njia ya nguvu sasa kuwaadhibu Waislamu, ili iwe funzo kwa mwingine yeyote anayetaka kuwa Muislamu, na ili ikiwezekana, wanavyodhania wao, yule ambaye tayari ashakuwa Muislamu tumtoe katika Uislamu, tumregeshe katika dini ya kuabudu masanamu. Haya nitakuja kuyazungumza kwa kirefu kidogo nikiwa natoa mifano wa masahaba ambao waliadhibiwa sana kwa sababu ya Uislamu. Nitakuja kueleza insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.